Nairobi.
Thank you, Anne, for that report. And yes, indeed, a lot of questions that must be answered with regard to safety of our children, as well as the ongoing unrest in schools. Attention remains high in Busia, even as calm slowly returns following 2 days of violent clashes between police and protesting youth. Residents have accused security officers of using live ammunition during the demonstrations, which reportedly left more than 4 people dead. The protest erupted after the arrest of youth leader Edwin Ouma, popularly known as Chikuze, who is alleged to have been detained over criticism of the county government on social media. Community leaders, including Moses Ouma and Eric Matope, defended the protest as a constitutional right and accused the county leaders of remaining silent amid the killings. They have now called on Interior CS Kipchumba Murkomen to transfer the area police commander, accusing him of failing to guarantee the safety of Busia residents.
Hatutaki kuchanganya siasa na administration. Kama Chikuzee alitenda kosa ya malicious damage mwezi wa tatu, na Chikuzee si ati alitoroka hapa Busia, amekuwa Busia mpaka ameenda kwa police station hapo. Hata wakati mwingine vijana wakishikwa. Kwa nini hajashikwa hiyo wakati yote? Wamengoja tu wakati ameexpose mambo ya Busia County kwamba kuna mama amefungiwa pale, ndio sasa Chikuzee ameonekana kwamba alitenda kosa.
Wewe huwezi amurisha maaskari kupiga vijana kwa sababu vijana wamekuja kutetea mwenzao. Wakati mnashika kiongozi, vijana wamekuja kuuliza huyu kiongozi ameshikwaje? Wakati hata hujafika station wanapata mmeshajitayarisha, mmepanga bunduki kupiga vijana marisasi.
Watoto wameuawa wengine, hata kuna mwingine wa 15 years old. Mtoto wa 15 years old anaweza harm nani? Ukiangalia jinsi ambayo waliuawa, wameuawa, mwingine amepigwa risasi kwa shingo.
Mtu akipigwa risasi ana nyuma na yuko armed, haina bunduki, ana panga, ana rungu, huyo mtu amepigwa sababu ya kisiasa.
Tunataka huyo county commandant in 24 hours au ametoka Busia.
Now, the Ethics and Anti-Corruption Commission has raised concern over a possible rise in forged academic certificates ahead of the